Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mahojiano kati ya Nabii Hebron wa kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote. Katika mahojiano ya leo ninaye ambaye alikuwa coordinator wa shetani ambaye sasa hivi ni mwana wa Mungu. Hapo mwanzoni alikuwa akiitwa Wariambora, sasa hivi anaitwa Debora. Naye tutahojiana kwa utukufu wa Mungu ili mzidi kufunguliwa, maana alinituma Yesu pia na yeye nikamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu Debora.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu ninaitwa Debora kwa sasa. Hapo mwanzo nilikuwa ninaitwa Wariambora. Ninampenda Yesu. Yesu ameniokoa. Yesu ana nguvu, Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sasa huyu ndiye Debora ambaye leo tutakuwa tuna mahojiano naye kuhusu maisha ya kuzimu. Alikaa huko muda mrefu, nafikiri miaka mingapi? 32
32 na miezi 8.
na miezi 8. Atatueleza aliyokuwa akiyafanya, maana yeye alizaliwa lakini hakumbuki alipopelekwa. Ila mimi Mungu alinifungulia jinsi alivyopelekwa na akawa anatumikishwa mpaka alipofika kanisani nikamfungua. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Debora.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kama mtumishi wa Mungu alivyosema, mimi kuanzia nilivyozaliwa nilipelekwa kuzimu, nilitumikishwa na shetani, maana sikupenda mimi mwenyewe kwenda kule. Na kama nilivyosema, nimekaa miaka 32 na miezi 8 nikiwa ninamtumikia shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilikuwa na vyeo vingi kule kuzimu. Cheo cha kwanza nilikuwa coordinator.
Coordinator.
Coordinator ndio. Na cheo cha pili nilikuwa mwalimu.
Mwalimu.
Mwalimu wa kufundisha lugha mbalimbali.
Kwa hiyo kule kuzimu wana lugha mbalimbali.
Ndio.
Unaweza kukumbuka ni lugha ngapi ulikuwa unafundisha za nchi ngapi? Utaweza kutaja baadhi?
Ninakumbuka chache. Ndio.
Hebu zitaje.
Na moja ya kwanza ambayo ninakumbuka ni lugha ya kuzimu yenyewe.
Kuzimu wana lugha yao wenyewe.
Ndio.
Unaiweza kuiongea mpaka sasa hivi?
Ninaweza, ndio.
Hebu ongea kidogo alafu nitafsirie umesema nini kwa lugha ya kuzimu, maana watu wangependa kuelewa. Maana najua pia watoto wa Mungu, najua na mbinguni kuna lugha yake na kuzimu pia wana lugha yao.
Ndio.
Hebu unaweza kuongea kidogo?
Ndio.
Alafu tutatafsiria. Mungu akutie nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lugha mojawapo ambayo ilikuwa inatumika kule kuzimu, ambayo hata maana kuna watu watumishi wa kipepo au watumishi ambao wamepewa nguvu na shetani ambao wanapenda sana kuitumia hiyo lugha, ni hapa duniani inaonekana kwamba wanaponena inaonekana kwamba wananena kwa lugha, lakini sio wote wanayenena kwa lugha. Lugha nyingine wamepewa na baba yao ambayo ni shetani, ambayo baadhi ya lugha hizo zipo ambazo pia wanapenda kuzitumia hapa duniani, na wanavyozitumia zile lugha watu wanafikiria wananena kwa lugha, yani lugha ambayo inatoka mbinguni, lakini sivyo.
Sasa mimi kama Nabii Hebron hii lugha ya kuzimu sijui, lakini yuko ambaye walikuwa naye pia kuzimu, ambaye pia ni mtoto wa kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote kwa jina Isaya. Pia walikuwa naye huko kuzimu na walikuwa wanaongea kwa mawasiliano kabisa. Muda sio mrefu nitamkaribisha Isaya na yeye watakuja wakiongea, maana huyu pia alimfundisha Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Wataongea ile lugha ya kuzimu wakiongea na watu wapate kusikiliza. Haleluya, usiogope lakini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya lugha hizo nitaongea na mwenzangu ambaye pia na yeye alikuwa kuzimu, lakini kwa neema ya Mungu ameweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya lugha hizo ni shabo lo seke shindilibo sai
Akaramai kamatasi.
jilabo ko shendele kasi shubo shendele kabasosi ochaba ko sindesi oko shembele ko sinta oko shondelesi oko shendele boko sende isha bokoshi Olivos, Okobosant, Ikaboshit, Imolioko, Akabosish, Ikiliab, Okosh, Ikos, Ikabas, Oshodet, Abokosh, Ilabosa, Ishila, Ukosal, Ebosi, Oshikibio, Oliakabos, Shikiliabo, Osilis, Akaboshot, Alabosh, Ikasinde, Omosokosh, Ikiliaboso, Olebokosh, Ikabosir.
Shankamar kamatasi. Rikamatasi. Kasmakosiribu. Leba babasi. Shika simatasi. Ako sisi. Shika. Sikamata Yaraba Kikarabas Iba Ya Kirmaka Santa Sikaramasa Yakabaka Yakarasi Rabatasa Sikaramasa Yansisi Siko Sasa Rakomakasi Santa Sasi Sikisisi Rikarmakata Rakatasata Ritatata Rimababobo Bobobo Sikamaraba Raktashi Tas
Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya lugha hizo ambazo tumeongea nitatafsiri kidogo, pamoja mwenzangu atakuwa anaongea, mimi nitakuwa na tafsiri kwa Kiswahili.
Tarkmasi
Ndivyo ilivyo.
Karmakaramatasa
Wamwabudu Mungu wetu,
Ril Makarmatasi Radumadabasi
walale chini, wamwabudu Mungu wao peke yao, wamwabudu shetani, wamtolee sadaka, waabudu miungu, waabudu misalaba, waabudu Mungu jiwe, waabudu Mungu ambaye yupo kule kuzimu ambaye ni joka kuu,
Sakmasasi Sikarmasasi Sarmaka Diormadabasi Samsaka Masisi Sakramadakasamasi Tarmata Makasi
wamtolee sadaka ambazo ni nyama za watu,
Saumaka Maramatakasi
wamwabudu yeye peke yake,
Tirmata Santa Sasa
wamwabudu Roho Mtakatifu,
au makarmakamada
wamtolee sadaka peke yake,
ra ura ma amsi
wafunge fahamu zao
ma kairu makarmakata sasa
ili wasimuelewe Mungu wa kweli.
Ribo oka maramata sasa
Tuchukue na utayari wao,
ribo kormatasi sikarmatasa siko marasakasa
tufunge na fahamu zao, tufunge na vinywa vyao, tufunge nguvu ya maombi,
rediho fokof makasema sasa
tutengeneze mabomu kwenye ulimwengu wa roho,
ro of makata makasasa
tuwahubiri roho za kuwalewesha usingizi,
re ol markoto bakasasa
tuwavuvie roho ya kuabudu Mungu jiwe na tuwapatanishe fahamu zao na bahari ya Hindi.
teko maru maka ma teo masia sasa
Kuna kijana mmoja ambaye yuko Tanzania, ana kiherehere sana. Tunataka tupange mbinu za kwenda kumwangamiza.
tor makasi Hebron
Anaitwa Hebron.
torko mar makasisi Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote.
Tukaangamize na huduma yake.
Ro kor masano ofu kao tamasi Moses Kulola
Na baba yake alikuwa anaitwa Moses Kulola.
teor makasi korko intakasi si Serengeti
Na huyu kijana alikuwa anafanya kazi Serengeti.
te markasi de sasize korman wana Hebron
Mungu alimuita alivyokuwa huko katika kazi yake aliyokuwa anaifanya.
te terana mau kasi koje Yesu
Yesu akamtokea akamwambia, ukanitumikie.
te de teor o makasi o kore matasisi Cleopatra
Akasema, ndio baba, nitaenda.
tre matamarabatisi
Lakini vita viliinuka,
reo malbakatasi krimakasasi
wakataka kumuua. Lakini neno la Mungu
rebakosasi rakotasi
lilitimia. Haikuwezekana.
tre makarmatakasisi maxi
Na alitumwa kuzimu kwenda kumtoa Maxi.
tre makarasasi wariambora
Na pia kabla ya Maxi alitumwa kwenda kumtoa Wariambora.
kreo makarasasi ulimwengu mzima
Na Mungu alimpa mtume na nabii Hebron huduma ambayo ni ya dunia nzima,
kreo makasi makarapataso
ili akaokoe roho za wana wa Mungu
kreo malbarabatasi tikabukosi
ambazo zimepotea. Na alitumwa kuokoa wale ambao walikuwa hawamjui Mungu na ambao wametekwa na shetani, ili wamrudie Mungu.
dreo matakamasasasa reo malbakasi
Kwa kuwa sasa hivi watu wengi wanayedanganya wana wa Mungu wamekuwa wengi.
reo malmakasi marbatasasa
Hawasemi kweli bali wanasema uongo.
reo makasi ro kasima sansa
Na wanatumia Biblia za uongo.
reo makasasi tokosasi
Na wanawapa watu neno la uongo.
reo makasasasi
Lakini yeye ametumwa Kuharibu ufalme wa shetani.
Rol makasasasasasi.
Na wakati wa Yesu umefika
Kor makamasasasasisi.
wa yeye kulichukua kanisa,
Lol matarama kao mar kisi masasa.
na watu wataujua ukweli,
Rol makasasasi.
na wakati umefika.
Rol makasasisi ko deo karmasasasi Hebron.
Ijapokuwa wengi wanampinga Hebron,
Lor ko masasasi.
lakini Mungu akiamua ameamua.
Deo mara reo matakarma kyo ma sisi sama kosa.
Na shetani amewateka watu wengi wakiwemo wanawake,
Rol ma deor or ma kebo do dokat ma ai.
na wametekwa kwa kuambiwa kwamba watoe pesa, waweke pesa kwenye miguu, wakanyage Biblia, na sivyo neno la Mungu linavyosema.
Deor makasima dor mataka.
Na wamefungwa fahamu zao.
Dor makasisi ko ma do satan.
Ametumwa ili kuangamiza ufalme wa shetani, waje kwa Mungu.
Dor makasi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utaona baadhi ya lugha ambazo wapo wanayejiita wanasema kwamba wametumwa na Mungu kwamba ni za uongo, lakini kama hujafungulia ufahamu na kumuelewa Mungu hautaweza kuelewa, na watu wengi sana wamedanganyika kwa hizi lugha. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hizi lugha pia wengi wametekwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wametekwa na shetani kivipi? Unapoenda kwa mtumishi ambaye anatumia nguvu za giza na ambaye amepewa hizi lugha na ambaye amefundishwa hizi lugha aje ya wadanganye wana wa Mungu, unapo tu kwenda pale na kuwekewa mkono ama kusikiliza hizo lugha, hizo lugha ni kama ni pepo, ni nguvu ya roho mchafu, ambaye roho mchafu tayari tunamshukuru Mungu kwamba alishatolewa. Unaposikiliza hizi lugha zinakuvuvia na ile nguvu na wewe na kuingia. Kwa hiyo na wewe tayari unakuwa umeshaingiwa na ile lugha ya kunena kwa lugha bila mwenyewe kujua. Na hiyo lugha yenyewe sio mpango wa Mungu, bali ni mpango wa shetani kuharibu wana wa Mungu na ili waweze kwenda kuzimu ambayo ni kwa shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninawasihi, ninawashauri mwe makini na mahali mnapoenda. Utasikia watu wananena, utasikia watu wanaongea, utasikia wengine wananena, wengine wanatafsiri, lakini wengi wao si lugha za mbinguni, kwa sababu lugha ya mbinguni inakuja automatic na inakuja mahali ambapo yuko mtumishi wa kweli ambao amesimama kweli, lakini wengi wamechukua huko kuzimu. Na aliyekuwa anafundisha hizo lugha ni mimi ambayo ndio nilikuwa ninafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninafundisha hizo lugha kwa aina tofauti tofauti, kwa kiwango ambacho mtumishi mwenyewe labda anataka akazitumia hizo lugha. Ndio maana unaweza ukakuta kwamba huyu anaongea lugha hii, huyu anaongea lugha hii na huyu anaongea lugha hii, lakini zote zinajumuisha kitu kimoja. Kama vile tunavyo kwenye kwa Mungu tunavyoombewa tunapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Utasikia kila mmoja ananena kwa maneno yake mengine, lakini kitu ni kile kile kinamaanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Isaya, ni mtoto wa madhabahu ya Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Ndimi ambaye nilikuwa kiongozi wa ngazi ya tatu kwenye ufalme wa shetani, ndimi nilikuwa roho mchafu wa kuzimu, ndiye ambaye nilikuwa kiongozi wa vikosi vya vita vya shetani, nilikuwa nikiongoza watu mbalimbali. Lakini siku ya leo pia nipo na ambaye alikuwa ni mwalimu wangu kwa upande wa silaha, alikuwa akinifundisha kutumia silaha, na zipo silaha aina nyingi ambazo alinifundisha kuzitumia. Na kama ni kwa upande wa vita kwa kutumia silaha, yeye ndiye alikuwa zaidi kiukweli. Mimi nilikuwa ni bado mdogo sana kwake kwa upande wa silaha na kupigania vita. Na pia yeye, neema ya Mungu pia ilikuja kumuokoa kawai kutoka kabla yangu, lakini pia Mungu alikuwa na kusudi lake, akaamua kumtoa kwanza yeye aliyekuwa akinifundisha mbinu za vita, ili kwanza kasi iweze kupungua nisiweze kupigana kisawasawa. Pia namshukuru Mungu siku ya leo kwa maana pia tumeweza kuelezea kwa upande wa lugha ambazo watu huwa wanaziongea. Kiukweli kabisa zipo lugha nyingine ambazo watu mkiwa mnaziongea pasipo nyinyi kujielewa, Mnakuwa mnasema Mungu wewe ni mjinga, kwanza ujibu maombi yetu, tunakudharau, hatukutaki, ndio maana tunatoa machozi yetu. Ndio unaona mtu anakuwa anaomba labda au anakuwa anaongea, anakuwa anatoa machozi mengi paka bila pasipokuwa na hajapigwa wala hajafanya kitu chochote. Au unaweza kuona mtu ana hata waumini kwenye kanisa labda la mtumishi ambaye ni mtumishi wa kipepo, wanakuwa wanaongea kwa lugha wenyewe, wanajisifia tunaongea kwa lugha pasipo wao kujielewa, kumbe wanakuwa wanatukana watumishi wao. Muda mwingine ndio wanakuwa wanasema maisha yetu na yawe mabovu tu, hatutaki maisha mazuri siku zote. Namshukuru Mungu pia kwa kuwa siku ya leo yapo mengi ambayo pia tutaelezea nikiwa na aliyekuwa mwalimu wangu zamani kama teacher, lakini siku ya leo wote tupo mikononi mwa Mungu na tupo mikononi mwa Mtume na Nabii Hebron. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema mdogo wangu Isaya, ni kweli, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa sasa tumetoka na tunamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitapenda kuelezea kazi ambazo nilikuwa nikizifanya kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa kama mwalimu, nilikuwa ninafundisha kama nilivyosema lugha mbalimbali, lakini pia kwenye ulimwengu wa roho nilikuwa ninafundisha vyuo mbalimbali vikiwepo vya hapa duniani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho nilikuwa ninafundisha, nimeshaingia vyuo vingi, mojawapo vingine viko Dar, vingine viko mikoani, vingine viko Arusha, lakini pia vingine viko nchi mbalimbali. Nilikuwa ninaenda kule ninaweza kuwafundisha kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninafundisha walimu wale ambao pia na wao wanafundisha wanafunzi, lakini neema ya Mungu imeweza kunitoa huko. Na lingine nilikuwa kama nilivyosema, nilikuwa mwalimu wa lugha kule kuzimu. Lugha mfano lugha hizi za kunena kwa lugha nilikuwa ninawafundisha wale ambao walikuwa wanakuja kuzimu wakiwa wanahitaji kufundishwa zile lugha, nilikuwa ninawafundisha, ila sikupenda mimi bali nilitekwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na niliweza kufundisha nyingi sana, na kupitia hizo lugha pia wana wa Mungu wengi walitekwa kupitia hizo lugha, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa amenitoa kule, na aliyekuwa anafundisha hizo lugha sasa ameokoka na anampenda Yesu. Na kingine nilikuwa ninafundisha pia, nilikuwa mwalimu wa kwaya. Unaweza ukaona kwaya mbalimbali zinaimba, unasema kweli hizi kwaya zinaimba vizuri, ama unaweza ukaona wana muziki wa nyimbo za Injili, mfano akiwepo mmoja mmoja, unaweza ukaona wanaimba na unashangaa yaani unakuta mtu labda ana sauti nzuri sana. Mimi ndio nilikuwa ninawafundisha na nilikuwa ninawaelekeza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwepo ninashirikiana na roho mchafu ambaye ametoka, ambaye sasa ni mwana wa Mungu Isaya. Lakini ninamshukuru pia Mungu kwa kuwa hakuna tena kule kuzimu mtu ambaye anafundisha hizo lugha. Na pia nilikuwa ninafundisha Kiswahili. Nilikuwa nina uwezo mkubwa sana wa kufundisha lugha ya Kiswahili kwenye ulimwengu wa roho, lakini bila kimwili mtu hawezi akafahamu. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa kuwa hiyo roho ya shetani imeondoka na nimekuwa mtoto mzuri wa Yesu. Na nitaelezea vitu ambavyo pia nilikuwa navyo kule kuzimu. Kama nilivyosema kwamba mimi nilikuwa coordinator. Coordinator ni mtu ambaye ana cheo kikubwa sana na nilikuwa nikiheshimika sana. Na pia nilikuwa na ofisi zangu, lakini zimeshachomwa moto na mtu ambaye alitumwa kule kuzimu kwenda kunichomoa huko. Na pia nilikuwa nina nyumba, na pia nilikuwa nina hospitali. Hospitali zilikuwa ni hospitali za kutibia mapepo na malaika wa shetani ambao walikuwa wanajeruhiwa vita vilivyo malaika wa Mungu walivyokuwa wanakuja kupigana kule kuzimu ili kuharibu ufalme wa shetani. Walikuwa wakiumia wale walikuwa wanakuja kwenye hospitali yangu na ninaweza kuwatibu. Na huo uwezo nilipewa na shetani, sio kwamba ni uwezo ambao nilikuwa nao mimi mwenyewe. Na ninamshukuru Mungu kwa kuwa uwezo huo pia Mungu ameuondoa huo uwezo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nilikuwa nina ofisi nyingi tu, lakini zimeshachomwa moto. Pia nilikuwa nina wafanyakazi, nilikuwa nina madereva, pia nilikuwa nina ndege.
Ninamshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nina ndege, na licha ya kuwa na ndege pia nilikuwa nina uwezo mkubwa sana wa kuweza kupaa. Nilikuwa ninaweza kupaa sekunde moja, ninaweza nikaizunguka Tanzania na ninaweza nikazunguka pia nchi kadhaa. Na pia nilikuwa na nguvu, hiyo nguvu ilikuwa kwenye mkanda. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nina nguvu kwenye mkanda na nilikuwa pia nina saa ambayo ile saa ndio ilikuwa inanielekeza. Na ule mkanda nilikuwa ninavaa kama mwanajeshi. Nilikuwa ule mkanda unapita hapa hivi na unafunga hapa hivi kama wanajeshi vile wanavovaa. Na nilikuwa nina kofia, lakini ile kofia ilikuwa ina upanga. Pia ile ilikuwa ni nguvu kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninamshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kuniokoa na ameweza kunibadilisha. Pia nilikuwa nina nguvu ya kuweza kuua. Nimeangusha magari na Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameniokoa na Mungu amenisaidia. Nilipokuwa niko co-ordinator, kwa hiyo nilikuwa ninahakikisha kwamba kazi zote za kuzimu zinaenda salama kama ambavyo zinatakiwa. Na kama hazijaenda salama, nilikuwa ninaenda kwa namba aliyekuwa namba 3 ambaye alikuwa ni roho mchafu, anieleze kwa nini kazi hazijaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye pia, na yeye nikishaenda kwake, na yeye anachukua pia anaenda kwa wale ambao pia walikuwa wanahusika na kile kitengo. Na nilikuwa pia na nguvu nyingine ya kuzuia wana wa Mungu wasiweze kuomba. Nilikuwa ninaweka giza, nilikuwa ninachafua anga. Nilikuwa nikitaka tu kuzuia maombi, mimi mwenyewe nilikuwa ninaweza kupaa na nilikuwa ninaweza kujitanda. Nilikuwa naweza kujitanda kwenye anga ili maombi ya wana wa Mungu yasiweze kupenya. Na nikijitanda angani, makanisani hawataweza kuomba, inakuwa ni vurugu, inakuwa ni faraka, inakuwa hata pia kwa mtu mmoja mmoja, na pia hata kwa familia wanakuwa waelewani. Kama ni wanandoa labda walikuwa wanaomba, au kama ni kikundi cha maombi wanakuwa hawawezi tena kuendelea kwa sababu ya kile ambacho nimekiachilia kule. Na pia nilikuwa na wafanyakazi kama nilivyosema, na pia nilikuwa na mtumishi mmoja ambaye sintamtaja jina, yeye ndo alikuwa kama mfanyakazi wangu. Ni mtumishi anaye wa kike anayejulikana, yuko Arusha, lakini sintamtaja jina lake, maeneo ya Ngaramtoni. Yule pia alikuwa ni kama mfanyakazi wangu wa kunipokea mabegi, wa kuhakikisha kwamba pia nimekula vizuri na kufagia nyumba na kufanya vitu vingine ambavyo vinahitajika kufanyika kwenye nyumba. Na ninamshukuru Mungu kwa kuwa yoyote niliyafanya ni kwa sababu nilitekwa na shetani, kama vile hata mwingine na yeye pia anaweza akatekwa. Lakini ninamshukuru Mungu kwa kuwa nimeweza kutoka kule, na nilikuwa nina magari, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa alivyoshuka mtumishi wa Mungu kule kuteketeza, aliteketeza na yale magari kule yaliyokuwa ninayatumia kule kuzimu. Pia nilikuwa pia nina ndege, lakini pia namshukuru Mungu kwa kuwa zile ndege, vitu vyote vya shetani niliviacha kule na nikatoka kama nilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaelezea kwanza nilivyozaliwa mpaka nilivyokuja, ilikuwa kwaje nikapelekwa huko kuzimu na mpaka nilivyotoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kwamba nilivyozaliwa, ijapokuwa nilikuwa mdogo, lakini ukishatekwa na shetani, hata kama umezaliwa siku moja, unakuwa na ule uwezo wa kuelewa, kwa sababu unakuwa sio wewe tena, bali unakuwa umebadilishwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka nilivyozaliwa kwamba nilivyozaliwa tu mimi nilichukuliwa nikiwa bado mdogo, na mimi ndio na kimvuli changu ndio kikafanywa mfano wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilivyozaliwa nikachukuliwa moja kwa moja, na nilichukuliwa na pepo ambaye hiyo pepo alikuwa kama ni babangu, alikuwa anaitwa Tikiko. Na nilivyokuwa huko niko huko kuzimu, nilikuwa ninamjua kama babangu. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyonichukua kimvuli changu ndio kikafanywa kama vile ndio mimi, kikawa na sura yangu kamili. Na mamangu aliendelea kulea akifikiri kwamba anamlea mtoto Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiukweli sikuwa mimi, bali kilikuwa ni kimvuli kile, na kile kimvuli hakikuwa tu kimvuli cha kawaida, bali kilikuwa ni kimvuli kimeambatanishwa na pepo. Bwana Yesu asifiwe. Na nilivyokuwa huko duniani, kile kimvuli kilikuwa kinateseka na magonjwa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yasiyotibika, ugonjwa wa moyo ukitibiwa huu unakuja huu, ukitibiwa huu unakuja huu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikaa kama nilivyosema, nilikaa kule kuzimu, japokuwa sasa hivi nimetoka. Nilikaa miaka 32 na miezi 8 kama nilivyosema hapo awali. Na wakati huo wote nilimtumikia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na nilimtumikia shetani bila kupenda. Nilitekwa na shetani na nikaweza kumtumikia shetani, na nikawa ninaishi kule kama vile mtu anapoishi huku duniani. Lakini maisha ya kule kuzimu na ya huku ni maisha ambayo ni tofauti, kwa sababu ni maisha ambayo kila saa uko hatarini. Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha ambayo uko hatarini kwa sababu kila saa ni kupigana. Na chakula kikuu kule ni nyama za watu na damu za watu. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nilikuwa ninakula pamoja na wengine ambao wako kule. Na niliweza kuishi na mapepo bila kujua, maana unajua unapokuwa mdogo unakuwa uelewi. Kwa hivyo niliishi nao kule kama vile ninapoishi na wanadamu, kama vile sasa ambavyo ninaishi na wanadamu huko duniani. Tofauti ya maisha ya kule ni maisha ambayo ni ya taabu, kwa sababu ni maisha ya ubabe, kila saa ni kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Na muda wote ambao nilikuwa nikiishi kule, kama vile nilivyokuwa ninasema kwamba huko duniani nilikuwa ninaonekana mdhaifu, nilikuwa ninaonekana asiyefaa, nilikuwa sipendi sana kukaa na watu na nilikuwa sipendi kuongea. Kila mara nilikuwa ninapenda nijitenge, nikae peke yangu peke yangu. Lakini kiukweli kwani kwamba sikuwa mimi, bali kile kilikuwa ni kimvuli, mimi mwenyewe sikuwepo. Na nitaelezea jinsi ambavyo niliweza kutoka kule kuzimu ambapo nilikuwa. Na nilivyokuwa, ulifika wakati ambapo Mungu mwenyewe tu alipenda nitolewe kule. Bwana Yesu asifiwe. Kimvuli hiki ambacho kilikuwa duniani kilikuwa kinahangaika. Unajua ili shetani aweze kupumbaza watu, akikuteka ni lazima akuwekee kitu ambacho kitakufanya wewe ili uonekane ndio udhaifu wako. Kwa hiyo mimi kilichokuwa kimewekwa ndani ya kila kimvuli kilikuwa kimewekwa magonjwa. Kwa hivyo wazazi wakawa wanahangaika huku na kule huku na kule, hata ilifika kipindi nikatoka kwa wazazi wangu nikaenda kukaa na ndugu mkoa fulani, lakini hali ndio ilivyoendelea kuwa, yani kadri ambavyo miaka ilikuwa inaenda ndivyo ambavyo magonjwa yalikuwa yanaendelea ndani ya mwili wangu na mimi mwenyewe bila kujielewa. Niliendelea pia kutibiwa maeneo mbalimbali nikiwa ninasumbuliwa na ugonjwa wa moyo ndio ulinitesa sana, lakini bila mafanikio yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huku duniani ninaonekana ni mimi, ninaonekana ni mgonjwa, na niliweza pia baada ya kwa sababu nilisoma nilivyokuwa mdogo, kile kimvuli chenyewe kilipelekwa shule, nilisoma mpaka darasa la 6, darasa la 7, kile darasa la 7 kile kimvuli kilisoma, lakini kilisoma kidogo sana, kwa sababu ilikuwa inafika wakati kile kimvuli pia na chenyewe kinachukuliwa, linabakia pepo moja kwa moja. Kwa hiyo kuna wakati kile kimvuli pia kilikuwa kinashushwa kuzimu, kinakuja kuunganika na mwili wangu yani. Kwa hivyo darasa la 7 mimi sikusoma, nilisoma nilipoingia la 7 kidogo nilishikwa na ugonjwa. Niliposhikwa na ule ugonjwa, nilishikwa na ugonjwa ukaonekana kama ni ugonjwa wa malaria, nikaanguka. Kwa hivyo nilivyoanguka pale, kile kimvuli ndio kilichukuliwa moja kwa moja na pepo ndio likawa limebakia pale. Kwa hiyo kimvuli changu nikawa niko nacho kule kuzimu kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia hapo kile kimvuli sasa kilipodondoka kikapelekwa kuzimu, pale nyumbani ndio likawa limebakia pepo. Bwana Yesu asifiwe. Na lile pepo liliendelea kuishi na wazazi wangu bila kujua, lakini kulikuwa kuna tofauti moja kati ya lile pepo na mama, walikuwa hawaelewani, kwa sababu niliingia maagano mengi mimi mwenyewe nilipokuwa kuzimu. Kwanza niliingia maagano ya kuua, Na agano lingine lilikuwa ni agano la kukaa kutanda kwenye anga. Nafsi yangu ilikuwa inagawanyika sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ambapo nafsi yangu ilikuwa inagawanyika, inaenda kukaa katika anga ili kuzuia maombi. Hilo lilikuwa ni agano langu la kwanza kabisa ambalo niliingia kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayemuelewa Mungu, na hata na kuzuia watu wasiokoke, na hata wakiokoka watu wasiweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na agano la pili lilikuwa ni agano la kupandishwa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni agano la kupandishwa cheo kuja coordinator, pamoja na kuwa na cheo cha coordinator kiendelee kupanda zaidi. Na pia agano lingine la tatu lilikuwa ni agano la kuwa malkia. Nilikuwa malkia, lakini nilitakiwa niweze kuwa malkia mkubwa zaidi wa kuzimu nzima. Kama vile tuseme labda katika nchi ya Tanzania awepo malkia mmoja tu, kama vile tunavyojua, mfano tuseme labda mkuu wa nchi fulani ambaye yeye tu ndo anasikika, basi ndio nilikuwa niingie agano hilo la kuwa malkia mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na ilifika wakati sasa ambapo niliambiwa nikamtoe mamangu mzazi. Hapo ndipo ilipokuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mahali nimesema kwamba lile pepo ambalo baada ya kile kimvuli kuondoka ndilo lililobaki, ilikuwa kila mara kwa mara alielewani na mama, kwa sababu lile pepo lilikuwa limevaa sura yangu. Kwa hiyo lilitakiwa limuue mamangu ili niweze kupandishwa cheo zaidi, lakini pale haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ambavyo ndipo ilipotokea vita kule kuzimu kati yangu na babangu ambaye alikuwa ni Tikiko, lakini pia alikuwepo mwingine ambaye yuko Lucifer, alikuwepo roho mchafu, alikuwepo joka kuu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nilikuwa sana sana ninajua wale walikuwa tu joka kuu, Lucifer pamoja na roho mchafu pia, na wao walikuwa ni joka kuu, Lucifer walikuwa ni kama mabosi wangu. Tulikuwa tunatembeleana, tulikuwa tunakaa tunapanga mipango. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Mungu kwa hayo yote Mungu alinipitisha ili niweze kuja kusimama kuweza kumtumikia. Ilipofika saa wakati naambiwa nimtoe mama yangu, nikawa ninakataa. Kwa hiyo nikaanza kupewa kibano. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa napewa kibano, nikawa mara nyingine ninafungiwa kwenye sanduku. Ninakunja kunja. Unajua kwenye ufalme wa shetani wanaweza kukufanya mkubwa sana, wanaweza kufanya mkubwa kama mlima, lakini pia wanaweza kufanya mdogo kama karatasi. Kwa hivyo mara nyingine nilikuwa ninakunjwa, ninawekwa kwenye sanduku kwa sababu nimekataa kumtoa mama yangu. Unapokuwa umeenda kule kuzimu, kuna maagano mengi sana unaweza ukaingia, unaweza ukaua watu wengi sana. Lakini itafika tu mahali utaambiwa kwamba mtoe mama yako au mtoe ndugu yako au mtoe mdogo wako. Kwa hivyo wakati hayo sasa yakiendelea kwamba ninatakiwa nimtoe mamangu, ndipo ilipofika wakati kwamba alikuja tu ghafla mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Hebron, akiwa na kikosi cha malaika. Nilikuwa sijawahi kumuona malaika, lakini siku hiyo niliwaona walivyokuja. Walikuja na vikosi vya farasi, walikuja na vikosi mbalimbali vya kupigana, ambapo wakiwepo pamoja na malaika, akiwepo pia na Bwana Yesu na akiwepo na mtume na nabii Hebron. Ndipo walipokuja kunichukua kule, ilikuwa ni vita, na ndipo ambapo mimi nilichukuliwa. Na nilipochukuliwa nikajikuta niko kanisani kwake, kwa sababu jinsi ambavyo nilikuwa ninateseka na magonjwa, lile pepo sasa ambalo lilikuwa limefanywa ndio mimi. Nilikuwa baada ya hospitali kushindikana, nilianza kupelekwa maeneo mbalimbali ya maombi, nikapelekwa maeneo mbalimbali ya maombi, lakini kiukweli ni kwamba mimi nilikuwa ninaenda tu kwa ajili ya kuwatii wale wazazi, lakini mimi mwenyewe nilikuwa ninaelewa nini ambacho kilikuwa kinaendelea, ila nilipewa agano la kutokusema, na lile agano lilikuwa ni damu. Hivyo ile kushata kwa ile roho inayokuingia, ile roho ya shetani, una uwezo wa kufanya kitu chochote wewe mwenyewe bila kujipenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Baada ya kutoka kwa wazazi, baadhi ya ndugu ambao nilikuwa naishi nao pia waliweza kunipeleka kwenye maombi sehemu mbalimbali. Pia kipindi hicho hicho nilikuwa pia lile pepo linafanya kazi katika shirika fulani, na aliwekuwepo baba mmoja pia aliyenishuhudia habari za Yesu, na nilikuwa ninamkubalia ninaenda, lakini mimi mwenyewe nilikuwa ninaelewa nini ambacho kinaendelea, ila kusema sasa ili niweze kufunguliwa nilikuwa siwezi kabisa kusema. Na baada ya yule baba kuendelea kunishuhudia ilikuwa ni vigumu. Alinishuhudia maeneo mbalimbali nikaenda, lakini alivyonishuhudia kwa habari ya kwenda kwa mtume na nabii Hebron kanisani kwake ilikuwa ni vigumu. Alinishuhudia kama miezi 8, lakini mwezi wa 8 ndo nikakubali, nikamwambia nitaenda, lakini kwa kweli ilikuwa sio mimi bali ni lile pepo ndo alikuwa anaongea nalo. Na baada ya kufika pale lile pepo lilikutana na nguvu za ajabu. Mahali pale kwanza tu lile pepo lilipofika pale mahali pale walikuwa ni malaika tu wametanda katika, wengine wamekaa kwenye viti, wengine wamekaa kwenye anga. Yeye mwenyewe nilikuwa nikimwangalia ninamuogopa kwa sababu alikuwa anawaka kama alikuwa anawaka, yani ana mng'ao ambao si wa mwanadamu kwenye ulimwengu wa roho. Na nilipofika pale mara ya kwanza sikujielewa niko wapi kwa kweli. Nilikamatwa, maana hata pia lengo la kwenda pale nilikuwa niende nikapime nguvu alionayo. Lakini nilipofika pale mambo yalibadilika. Nilienda mara ya kwanza nikashindwa lengo ambalo lililonipeleka pale, nilishindwa, maana nilikutana na nguvu za Mungu. Kwa hivyo nilivyoenda mara ya pili sasa ndio vita vikawa vimeendelea kule kuzimu, ndio kwenye ulimwengu wa roho sasa akashuka mtume na nabii Hebron pamoja na vikosi vile ambavyo nilikuwa ninasema, pamoja na mafarasi wakiwa wamebeba silaha mbalimbali. Ndipo ambapo kwanza vita vilianza kule kuzimu, ofisi zangu zikachomwa moto, magari yangu yakachomwa moto, ndege zikachomwa moto, lakini pia wasaidizi wangu pia na wenyewe wakauawa, wengine wakakatwa vichwa, mapepo yakakatwa vichwa yakauawa, na ndipo ambapo mimi niliweza kutolewa. Na nilivyotolewa nilijishangaa kwa sababu nilijikuta nimerudi duniani bila mwenyewe kuelewa nini kimetokea. Lakini vita ilivyokuwa vinaendelea kule, malaika walikuja wakanichukua pamoja, walikuja wakanichukua, alafu kwenye ulimwengu wa roho mtume na nabii akaniambia njoo. Basi ndipo ilipofika wakati nikatolewa, nikajikuta niko kanisani, nikajikuta niko na watu. Ijapokuwa mimi nilikuwa nina kipindi hicho kabla sijatolewa nilikuwa siwezi kuonana na watu. Ndilo pia agano ambalo nilipewa. Kwa hiyo nilikuwa hata kama mfano nimekuja duniani kufanya vitu vibaya, lakini nilikuwa kabisa sionani na watu, ninapita anga kwa anga, na kama ni kutoka chini ninatoka moja kwa moja, kama ni angani naenda kwa angani. Nilikuwa sionani na watu ana kwa ana. Kwa hivyo nilishangaa kutolewa kuzimu. Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu cha kwanza mimi nilivyotolewa cha kwanza kabisa nilishangaa wanadamu. Kwa sababu nilizoea kukaa na mapepo, nilizoea kukaa na joka kuu, nilizoea kukaa na watu wa ajabu ajabu sana. Lakini ninamshukuru Mungu kwa kuwa siku hiyo nilitolewa. Ilikuwa ni ajabu kwangu na sitakaa nisahau maisha yangu yote. Kwa kuwa Mungu ni Mungu tu. Mtu anayesema Mungu hayupo kwa kweli huyo ajui anachokisema, kwa sababu kwanza nilishangaa hii dunia ilivyo. Nikashangaa na watu. Nikashangaa watu wanavyoongea. Mimi nilikuwa nimekaa tu kimya na waangalia, lakini nilikuwa ninawashangaa. Nilipokuwa nimetoka hapo sasa napelekwa nyumbani, maana bado ufahamu ulikuwa hujarudi. Nilikuwa ninawashangaa tu watu, siongei lakini ninawashangaa wanaongeaje. Nikaanza kukaa sasa kupenda kukaa na watu. Nikaanza kukaa kuwa marafiki sasa na watu, ninapenda nikae nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu aliyenitoa kule. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Kumuelezea mtu hivi hivi Ni vigumu, lakini ndivyo ilivyokuwa. Yesu anaweza, na wakati huu ni wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Mungu kwa kuwa yale ambayo nilikuwa ninamtumikia shetani, kipawa ambacho Mungu aliweka ndani yangu na shetani akakiweka kabla sijaanza kumtumikia Mungu, sasa kimerudi na ninamtumikia Mungu na nimekuwa mtoto wa Mungu, na ninawasihi watu wamrudie Mungu, na ninawasihi hata wengine ambao wanatumikishwa wao wenyewe bila kujijua, wanajijua au hawajijui, lakini waache wamrejee Yesu, kwa sababu Yesu ni mzuri na Yesu anaweza. Kwa sababu ukiendelea kukaa huko watachomwa moto, lakini wakimrejea Yesu siku ile ya mwisho wataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nilikuwa ninawafundisha watumishi, baadhi ya watumishi ambao wako huku duniani ambaye wanamtumikia shetani, wengine wanajijua na wengine hawajijui. Lakini nilikuwa haswa ninawafundisha wale ambao walikuwa wanajijua jinsi ya kuhubiri, jinsi ya kunena kwa lugha, na pia jinsi ya kufanya ishara na miujiza mingi walikuwa wanaifanya. Nilikuwa pia ninahusika na kuna mtumishi mmoja ambaye kule kuzimu ni rais mpaka sasa. Na mimi mwenyewe pia nilikuwa ninashirikiana naye, nilikuwa pia mimi mwenyewe ni rais kule kuzimu, na nilikuwa na hicho cheo kuanzia nilivyoenda huko mpaka nilivyokuja, mpaka ile siku ambayo nilikuja kutolewa. Lakini mpaka sasa huyo mtumishi ambaye anajiita kwamba ameitwa, hapo mwanzo aliitwa na Mungu na baadaye alimwacha Mungu na kumtumikia shetani. Kwa hiyo mpaka mimi ninaondoka kule, bado yeye bado ni rais wa kule, lakini huku duniani anaonekana kwamba ni mtumishi wa Mungu na anaonekana kwamba anafanya kazi ya Mungu, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni kinyume, bali anamtumikia shetani na anamtumikia shetani moja kwa moja, anajitambua, lakini ndio hivyo tena, ameamua kumtumikia shetani. Lakini hapa duniani anaonekana kwamba anamtumikia Mungu, na watu wengi wanakimbilia huko bila hata kujua, lakini wakati wa Mungu umefika.
Huyo mtumishi nakumbuka alikuwa ni pia alikuwa anasafisha vyoo vyako pia kipindi ulikuwa kule chini.
Ni kweli.
Na pia nakumbuka ulikuwa unampa adhabu muda mwingine akienda kinyume na wewe, ulikuwa unampa adhabu ya kudeki nyumba yako na kudeki vyoo na kusafisha viatu kwa mate yake.
Ndio.
Na pia alikuwa anakusaidia pia kubeba mabegi muda mwingine, alisimama badala ya yule mfanyakazi wako ambaye alikuwa akikusaidia kubeba vitu zamani ukiwa ukienda sehemu mbalimbali.
Ndio.
Huyo mtumishi pia alikuwa ni mtumishi wa Mungu kweli, alikuwa kweli anafanya kazi ya Mungu, lakini na naielewa historia ambayo ilimfanya mpaka akaacha kufanya kazi ya Mungu, kilichomfanya. Ndio maana hata kanisani kwetu mtume na nabii huwa anasema tusipende sana kudadisi dadisi vitu. Sasa huyo mtumishi alikuwa anadadisi mambo ya mbinguni, yani alikuwa anataka kujua mbinguni kukoje, kulikuwa kuna nini mbinguni, wanaishi vipi? Kwa sababu unajua Yesu akiwa amekuita anajua kwamba mwisho wake utafanya kazi yake, anajua kama utamsaliti kwa wakati fulani, na anajua kama utafanya kazi yake mpaka mwisho akiwa anarudi. Sasa tazama, wengi ambao walikuwa wameitwa na Yesu walikamatwa na shetani kwa sababu ya vitabia tabia fulani tu, lakini neema ya Mungu siku ya leo ametuletea tena mtume na nabii Hebron kwa ajili ya kuturudisha mbinguni watoto wa Mungu wote ambao tulikuwa tumepotea, hata mimi na wewe. Huyo mtumishi nakumbuka hiyo siku alikuwa amekaa nyumbani kwake, alikuwa anajiuliza ni namna gani mbinguni kulivyo. Akawa anajipa idea yeye mwenyewe pasipo kuelezwa na Roho Mtakatifu, na shetani akamfuata hapo hapo kwa sura yake. Lakini shetani hakuwa na sura yake kabisa kabisa, alimfuata kwa njia kama ya malaika. Akamwambia, ewe mtumishi wa Mungu, nataka mimi nikuonyeshe jinsi kulivyo mbinguni. Asema Bwana, unifuate mimi nami nitakuonyesha jinsi njia ya mbinguni ilivyo. Yule mtumishi kwa kuwa alikuwa tayari ameshatekwa na shetani muda ule ule, na ufahamu wake shetani alishakuwa anautumia, akakubali. Shetani akamshika mkono akapotea, akatoka naye, yani kwenye pasipo kuelewa, kimiujiza miujiza tu. Na hiyo siku familia yake ilikuwa inamtafuta, lakini kikainuka kigezo kwamba akapiga simu, nipo mjini.
Nimekuja kutafuta sijui vitu gani kwa ajili ya kazi ya Bwana. Alipokuwa amefika kwenye lango la kuzimu, shetani akamwacha hapo juu, yeye akapotea. Kisha akatokea malaika mmoja wa kule kuzimu akampiga muhuri wa moto, ambao huo muhuri ukipigwa ni kwamba wewe hata ufanye nini, hata iwe vipi, ni kwamba tayari Mungu hatokujua na shetani ndio atakayekuwa anakutumia sawa sawa na vile anavyotaka yeye mwenyewe. Baada ya hapo akamwambia Mungu, hakuongea maneno mengi, ila alimwambia tu Mungu kwamba 666, maana yake ni kwamba mimi tayari nimeshamchukua huyu mtumishi, si wako tena, ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Yesu akamwacha kuanzia hiyo siku, na baada ya hapo kitu ambacho kilifuata juu yake kilikuwa ni kipigo. Sijui kama unakumbuka, kilikuwa ni kichapo ambacho alipewa kipigo hicho na shetani mwenyewe.
Ninakumbuka.
Na unaambiwa kipigo cha shetani kama unampiga na jiwe, rafiki yangu, siku ambayo shetani atakutandika na jiwe lake utasuzika na roho yako. Alivyokuwa anapigwa na shetani ndio hivyo, shetani akampa majukumu yake, pamoja na lilikuwa na jukumu mojawapo la kuwa mfanyakazi wa Debora ambaye zamani alikuwa anaitwa Oriambora. Kazi alizokuwa akizifanya ndio hivyo, alikuwa ni makamu wa rais wa ambaye nilikuwa naye kuzimu hapa, lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu kwa kuwa hatupo tena. Na pia huyo mtumishi anajulikana sana hapa Tanzania kwa cheo chake alichonacho, anajulikana kama mwalimu. Mpaka leo hii watu wanajua bado ni mtumishi, lakini si mtumishi wa Mungu. Akisema kuna mkutano wa jamaa, watu wanaenda kujazana hapo kibao, lakini pasipo wao kuelewa ni kwamba wanakuwa wanaenda kuhudhuria kwenye mkutano wa mapepo. Na wanapohudhuria kwenye ule mkutano wa mapepo, shetani anakuwa ananyanyua bango lake, kwa sababu bango moja la shetani ni likubwa ambalo akiliweka mbele za Mungu ni kwamba tayari wewe tayari Mungu anakuhesabia kwamba tayari ni muovu, umeshamwacha, umemfuata shetani. Kwa hiyo unapokuwa ukienda kwenye hiyo mikutano yake, shetani ananyanyua bango, anasema kwamba tazama, Mungu wao wamekuja kwangu, kwa hiyo si wako tena. Labda kama ipo neema ya Mungu akikuhitaji, anakuja kukuchukua yeye mwenyewe tu, unakuta tayari umeshafuata njia yake ya kwenda mbinguni. Unaweza ukaenda kwa mtumishi aliye sahihi kama alivyo mtume na nabii Hebron. Na pia yapo maisha ambayo tulikuwa tukiyaishi, baadhi yake ambayo tumeyaelezea pia, lakini tulikuwa tunatembeleana, tulikuwa tuna sehemu nyingi za kwenda kutembea, tukiwa tunakula, tukiwa tunapiga stori za kupanga kazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakwenda kuwaelezea kwa upande wa jinsi gani tulivyokuwa tukitembeleana kwa ajili ya kupanga mipango ya kuendeleza kazi ya shetani. Na pia huko duniani tulishawahi kwenda sehemu fulani iko Dar, sijui kama unakumbuka.
Ninakumbuka.
Tulienda tukiwa peke yetu, tulikuwa tumetokea nchi ya Uganda. Tulivyotoka Uganda tulitoka tuna drive mpaka tulivyofika Dar, kwa sababu muda mwingine pia tulikuwa tunakuwa kimwili, muda mwingine tunakuwa tunaingia kiroho. Sasa hiyo siku tulivyokuwa tumeenda kwenye hiyo hoteli, tulikaa kama nusu saa, kwa sababu tulikuwa tukai sehemu kwa sehemu moja kwa kipindi cha muda mrefu sana. Tulivyotoka katika hiyo sehemu, nakumbuka tukasikia watu wanasema, watu wakawa wanasema sema Moses Kulola, Moses Kulola, Moses Kulola, Moses Kulola. Mimi nikamuuliza mwenzangu hapa, nikamuuliza unaelewa habari za huyu mtu anaitwa Moses Kulola? Akaniambia namfahamu ndiye. Tulivyotoka hapo, tukawa tunaendelea kuwasikiliza watu ambao walikuwa wanalitaja taja jina la Moses Kulola. Sasa mimi nikashuka kwenye gari nikauliza Moses Kulola anapatikana wapi? Kwa sababu pia nilikuwa natafuta anapokaa niweze kupafahamu kimwili pia. Wakanieleza kanisa lake, mimi nikaenda. Nilivyoenda pia nilitumia mbinu fulani, nikamtumia mtumishi wa Moses Kulola, nikamwambia huyo mzee anapatikana sehemu gani, maana nina shida kubwa sana nataka nionane naye. Basi yule mtumishi yeye akafikiri kweli nina shida na nina kiu na Mungu, kumbe wala haikuwa hivyo. Akanionyesha sehemu ambayo Moses Kulola anapatikana. Na pia nakumbuka siku ambayo nilienda kwa Moses Kulola, nilipobahatika kuonana naye ilikuwa ni Mwanza. Nilivyoenda kukutana na Moses Kulola Mwanza, yupo mtoto wake pia ambaye nilimtumia Yaani kama kunipa kila kitu ambacho kinaendelea kwa muda huo mahali ambapo Moses Kulola alikuwepo, ambaye pia alimpeleka mtume, alimuelekeza mtume na nabii Hebron mahali ambapo Moses Kulola anapatikana. Nilipofika mahali pale sikuingia ndani. Yaani Moses Kulola alikuwa amekaa sebleni kwake, lakini mimi sikuingia sebleni alipokuwa amekaa, nilikaa sehemu moja. Nikawa namuangalia. Tulivyotoka hapo nikatoka nje nikaongea na mwenzangu nikamwambia, je, huyu mtumishi unaonaje tukianza kumfuatilia kuanzia sasa hivi? Je, unakumbuka jibu ambalo ulinipa? Akaniambia tupo tayari tuanze kazi sasa hivi. Basi tukapotea tu pale, tukatokea tena kuzimu. Tulivyorudi kule tukavaa nguo zetu za kijeshi, tukavaa silaha mbalimbali, tukatoka tena tukaja duniani tukamfuata Moses Kulola. Kwa muda huo tulivyokuwa tukimfuata hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaona wala alikuwa anaelewa kitu kilichokuwa kinaendelea. Kauli ambayo Moses Kulola alisema, Mungu mimi siongei ila Mungu shughulika na hao matakataka. Tukamuuliza, wewe mzee unatuita si matakataka kwa kitu gani ulichonacho? Kidogo ikashuka nguvu ya Mungu na alishuka malaika mkuu Mikaeli, sidhani kama unakumbuka. Mikaeli alivyoshuka tukaanza kwa sababu tulikuwa tuna tabia moja. Kama tukiona tumeanzisha vita labda na serikali ya mbinguni, tukiona unakuja wengi wengi wengi, tunaanza kuwavuta kwa kukimbia. Tunakuwa tunajifanya kama tumeshindwa vita, tunakimbia tunakimbia, tukiwavuta sehemu ambayo tunaona hapa tunaweza kupigana nao kisawa sawa, tunasimama. Wakifika nao kwa kuwa wana akili, kwa sababu ni serikali ya mbinguni wana akili ya kiungu, wanaanza nao kupigana vita hapo hapo pasipo kuuliza kitu chochote kile. Hiyo siku nakumbuka tukapigana, mimi nikaotewa kupigwa na rungu za mguu mmoja. Nilipopigwa na rungu ya mguu mmoja, huyu mwenzangu alikuwa na mishale yake, alivyochukua ule mshale mmoja akaupiga chini kwenye ardhi. Ardhi ile ikalipuka ikatoka kitu kama moshi, sisi tukapotea. Na baada ya hapo ndo Moses Kulola naye akasema bahati yenu, naye akaanzaga kutufuatilia na sisi nyendo zetu. Lakini tukamtumia mtu mmoja ambaye alienda kumloga Moses Kulola, akamloga mguu, akawa anaumwa mguu. Baada ya hapo ikupita muda mrefu ndipo Mungu akamuinua mtume na nabii Hebron. Na baada ya kumuinua mtume na nabii Hebron ndo na sisi tukaanza kutangaza vita na mtume. Nakumbuka siku ambayo Yesu anamuita mtume, mimi nilikuwa nazunguka zunguka tu ovyo, nilikuwa natembea zangu peke yangu. Nilivyokuwa natembea tembea nikawa nasikia hali fulani hivi ambayo Yesu akiwa yeye mahali popote hiyo hali unakuwa unaisikia. Nikasema mahali hapa kutakuwa kuna jambo. Mimi nikasogea nikamkuta mtume na nabii anaongea na Yesu. Nilichokifanya, nilichukua tu kamera yangu, nilikuwa na kamera fulani, nikapiga picha ile tukio, alafu nikarudi zangu kuzimu. Kwanza nilisikiliza ile maongezi, nilipomaliza mimi nikashuka zangu kuzimu, nikamwambia jama, kuna mtumishi mmoja ambaye anaitwa na naona kama kweli akikubali wito huu, shughuli ambayo itatukuta itakuwa sio ya kawaida. Wakakubali wote. Hiyo siku tukaitana kikao. Huyu mwenzangu alikuwa amesafiri. Baada ya hapo ikabidi apigiwe simu, akaambiwa achana kwenda nako sehemu unayoenda itakubidi ugeuze. Alivyogeuza akawa anarudi. Tukakaa chini kwa sababu sehemu hiyo meza moja labda ni kama vile nitasema mfano wa mkoa wa Arusha wote ndio meza moja ya kuzimu ambayo ni meza ya makutano makuu tukiwa tunafanya kuzimu. Tukakaa hapo, ile picha nikaiweka kati nikaikuza. Nilivyoikuza ile picha ikawa ni kubwa, kwa hiyo kila mtu akawa anaona. Kila mtu alitoa neno lake, kwamba huyu mwingine anasema huyu tumpake mavi, mwingine anasema tumfanye hiki, mwingine anasema tumrudishe nyuma, mwingine tumpige misumari, mwingine anasema hiki hapo. Mimi nikanyanyuka nikasema kwa kuwa tupo sisi wawili ambaye ni mimi pamoja na Wariambora ambaye kwa sasa anaitwa Debora, kazi hii tunaweza kuifanya sisi wenyewe. Lakini mwenzangu akasema hapana, katika hilo mimi naomba usinishirikishe kabisa. Kama wewe utakwenda nenda mwenyewe, mimi naomba uniache kivyangu. Kaambia basi kama wewe utahitaji kupewa cheo kingine na shetani au kupewa pesa na shetani, acha mimi niende nikajaribu bahati. Nilipotoka hapo nikaanza kumfuatilia mtume na nabii, lakini kila nikijaribu kwenda nikirusha vitu vyangu vijaribu kumfuata, kipindi kile bado alikuwa akiendelea kufanya kazi Serengeti, bado alikuwa hajaanza kuifanya kazi ya Mungu sawa sawa. Vingine vilikuwa vinaingia lakini Yesu anachomoa, vingine vilikuwa vingi na nilikuwa naambulia makofi vile vile, na ni kitu cha kushangaza sana. Na pia muda mwingine Nilikuwa nikitaka kusogea, nasikia malaika ananiambia, wewe uliyemfuataga Moses Kulola, tunaomba usisogee mahali hapo, utakufa. Lakini kwa sababu nilikuwa na ujasiri wa kipepo na nilikuwa kiongozi wa ngazi ya tatu na nilikuwa ni mtu wa karibu sana na shetani, nikawa sioni hasara yote, nikawa nawaambia mna kitu gani nyinyi? Kama mnaweza kuniua njooni. Lakini wakisogea wakitaka kuanza kupigana na mimi nakimbia. Nakimbia, naanza kuwapa mawasiliano wenzangu, kumbe jamani ya hali mbaya tayari huko. Navuta sehemu hiyo, ikifika sehemu ambayo naona hapa naweza nikajaribu kwa control kupigana nao, nasimama hivyo hivyo, naendelea kupigana nao, nikizidiwa mwenzangu anakuja ananisaidia. Ndivyo ilikuwa hivyo maisha yetu. Muda mwingine tulikuwa tunatoka, tunaweza kwenda kwenye nchi yoyote. Tunaweza tukatoka kwenye nchi kuzimu, tukaenda kwenye nchi yote, tukakaa kama wiki, wiki mbili, kisha tunarudi zetu kuzimu kama kawaida. Alikuwa na nyumba yake, alikuwa na magari, alikuwa na ofisi yake. Nami pia nilikuwa na magari yangu, nilikuwa na ofisi zangu, nilikuwa na vitu vingi sana ambavyo tukitaka kuonana, labda kama tupo kule kuzimu, labda naye kuna mtu anataka kwenda ofisini kwa mwenzake kwa shida fulani au kwa ajili ya kufanya kitu fulani, wote tulikuwa tunaenda. Na pia kupo mahali fulani ambapo tulienda ni hapa duniani. Nakumbuka ilikuwa ni nchi ya China, sijui unakumbuka ilikuwaje, sijui mwenzangu labda anaweza akaelezea safari yetu ilivyokuwa mpaka tulivyofika.
Nakumbuka.
Na kwa sababu China ndipo sehemu ambayo ni lango kuu la kuzimu liko hapo, katika sehemu fulani, katika mlima mkubwa sana katika nchi ya China. Tulikuwa tumetoka, tulikuwa na ndege yetu moja tu, kwa sababu tulikuwa tuna ndege zetu, kila mmoja alikuwa na ndege yake. Tulivyotoka hapo tulipanda ndege moja tukafika katika hilo eneo pasipo watu kuelewa, lakini tulienda na tukaonekana kimwili, lakini ndege yetu haikuonekana kimwili, labda mtu mwenye macho ya rohoni ambaye amepewa na Mungu. Basi tukafika katika hiyo nchi tukakaa, tukukaa muda mrefu, tulikaa kwa nusu saa tu, tukazunguka zunguka, tukaacha vitu vyetu hapo, silaha zetu. Lakini katika hiyo nchi kipindi hicho kulikuwa kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Kimdae, sijui unamkumbuka.
Namkumbuka.
Tulivyofika mahali hapo, tulivyokutana naye, yule jamaa akaanza kutulipua kwa sababu alishashtuka tayari sisi ni kina nani. Kwenye kuanza kutulipua sisi tukakaa tunamwangalia, tukaambia, nikamwongea na mwenzangu, nikamwambia huyu jamaa anaanza kutafuta vita na sisi sasa, na sisi twende naye kimwili. Tukaanza kufuatilia gari yake aliyokuwa anaendesha naye. Tulifuatilia gari yake, jamaa naye akapata wasiwasi, akawa anaanza kukimbia. Ndio ile unakuwa mtumishi wa Mungu lakini bado hujaweka imani yako kwa Mungu kwamba Mungu anaweza kila kitu. Sasa akaanza naye kutumia akili zake za kimwili, akaanza kukimbia. Alivyokuwa anakimbia, na sisi tukawa tunazidi kuongeza spidi ya gari ambayo tulikuwa nayo, kwa sababu tulikuwa tuna gari aina ya, ilikuwa ni Range Sport. Tulikuwa tuna gari zetu nyingi ambazo tulikuwa tukipenda kuzitumia sana sana ni Range, ndio tulikuwa tunapenda kuzitumia, ambapo huku duniani ukiwa na Range unaonekana mtu mwenye hela sana, mtu tajiri. Tulivyokuwa tunaendelea kuongeza spidi ya gari, tulikuwa tunamfuata jamaa, tukamuotea sehemu, tukaenda tuka overtake mbele yake, akapata kioro, akaangukia sehemu nyingine kwenye mlima. Huyo jamaa tulivyomfuata sisi tukampiga visu tukamuua kabisa hapo hapo kimwili. Sijui kama unakumbuka.
Ninakumbuka.
Baada ya hapo wale watu wengine walivyoenda kufuata wakaenda kusema oh, kifo chake kimetokana na ajali, na baada ya hapo tukakamata roho yake tukaichukua tukaenda kuifanyisha kazi sisi wenyewe. Mpaka leo kazi ambayo anaifanya kule chini ni kutawazisha majini wakiwa wametoka kujisaidia katika haja yoyote ile kule chini. Na pia katika safari moja ambayo ndio ilikuwa safari ya mwisho, ndipo mwenzangu akapewa kazi ya kumuua mama yake. Kuna safari moja ambayo tulienda katika nchi ya Israel. Tulikuwa tumeenda kwenye kaburi la, ilikuwa ni kaburi la ambayo watu walikuwa wanasema ni kaburi la Yesu. Hiyo siku ambayo tulienda katika hilo sehemu, tulivyofika tukaacha pale vitu vyetu, kwa sababu hapakuwa na kitu chochote kile ambacho Yesu alikiacha pale. Yesu alikuwa ameshatoka alivyo baada ya kupaa kipindi kile alivyokuwa na wanafunzi wake. Tukaacha vitu vyetu. Tulivyotoka pale pia tukakutana na mtumishi mmoja wa Mungu kule Israeli. Hatukumbuki jina lake vizuri, simkumbuki sawa sawa, labda kama mwenzangu sijui kama anamkumbuka.
Kwa sura ninamkumbuka lakini jina silikumbuki.
Na pia baada ya hapo sasa tulivyokutana na huyo mtumishi, Mimi kwa sababu huyo mtumishi alikuwa na nguvu za ajabu kiasi kwamba tusingeweza kupigana naye, ikabidi nimtafutie mwenzangu njia namna yeye kuweza kurudi kule kuzimu, alafu mimi nione kama anaweza kufanya kitu chochote. Na pia nitaelezea kwa ni namna gani ambayo tulikuwa tunaweza kuwakamata watumishi na kuwafanyia kitu chochote, kuwaangusha au la kuwamaliza kabisa, kutoa uhai wao. Ilikuwa inapatikana, tulikuwa inawezekana sisi kufanya hicho kitu kwa sababu ya unaweza kukuta mtumishi mwingine bado imani yake haijakaa sana kwa Mungu, au ana hofu, anajiuliza labda nitafanya kazi ya Mungu lakini kitu gani kitakachoinuka, kwa sababu mtumishi kila ambaye ataitwa na Mungu kabisa kabisa, ambaye atakuwa ni mtumishi wa Mungu, first lazima ataonyeshwa sura ya shetani. Sasa hapo wengine ile sura ya shetani wanakuwa na kwa tayari wameshaanza kupata hofu, wakisikia sauti ya shetani wanaanza kupata, yani imani yao inaanza kushuka. Wapo watumishi wengine tulikuwa tunaweza kwa tamaa, unakuta mtumishi ameitwa na Mungu lakini bado ana tamaa fulani za dunia dunia. Ndipo na sisi tulikuwa tukipata mlango hapo hapo tunafanya kitu chochote ambacho tulikuwa tunakitaka. Kama huyo mtumishi ambaye nilikuwa nimeelezewa kwamba tulimuua kwa ajali, huyo mtumishi yeye kilichokuwa kinamsumbua ni hofu. Alikuwa anafanya kazi ya Mungu vizuri, lakini akawa bado anaamini kwamba Mungu, yeye alichokuwa anakijua ni kwamba Mungu atapambana na mimi, atanisaidia kupigana na maadui zangu katika vita za kiroho. Hii ni vita ya kimwili, lazima nitumie akili yangu. Hapo ndo tulipopata mlango, ndipo shetani akamnyanyulia shtaka mbele za Mungu na Mungu akakaa pembeni, ndipo na sisi tukaweza kumfanyia kile kitu ambacho tulikuwa tumekizamiria. Na unapokuta mtumishi anaanguka, sio mtumishi anakuwa anaanguka tu anaacha kufanya kazi ya Mungu kama amependa. Kipo kitu ambacho kinakuwa kinasababisha mpaka anaacha kufanya kazi ya Mungu, kama hivyo nilivyosema kwamba ni imani. Unakuta mtu mwingine bado ana hofu, hajiamini yani, na hajamuamini sawa sawa Mungu ambaye anakuwa amemuita. Na pia wapo watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi ya Mungu kweli, lakini kulingana na hao wengine ambao wanafanya kazi za shetani hawafanyi kama vile Mungu anavyotaka, na wengine nao wakaiga wakafuata mkumbo, wengine wakapotea, wengine wanajijua kabisa na wengine hawajijui. Na pia nitaendelea pale ambapo nilikutana na mtumishi huko Israel, ndipo ambapo nikaona kwamba huyu mtumishi atakuwa na kazi za Mungu, atakuwa na nguvu za Mungu nyingi kuliko hata sisi ambao tunafanya kazi ya shetani. Ndipo nilipomtafutia mwenzangu mlango wa kuweza yeye kutoka, kwa sababu mimi nilikuwa muda mwingine sitegemei sana silaha, ila nilikuwa nategemea maneno. Nilikuwa naweza kumjaribu mtumishi yote nikampoteza kwa maneno tu. Basi huyo mtumishi nikaongea naye nikamuuliza, je, kweli ni mtumishi wa Mungu? Akawa ananijibu. Nikamuuliza, sasa umefuata nini kwenye hili kaburi? Akasema mimi nimekuja hapa, nimekuja kuomba. Basi hapo ndipo nilipokuwa nimepata mlango, kwa sababu kwenye kaburi ile ya Yesu hakuna kitu. Yesu alikwisha kuzikwa tayari na tayari yuko zake kwa baba yake mbinguni, ameshapaa pale pale, na maana hakuna kitu chochote. Sasa yeye alivyoenda pale, nina maana kwamba anaenda kuabudu mizimu, anakwenda kuabudu vitu vingine, kwa sababu sehemu ambayo shetani anakuwa anakanyaga nina maana tayari kwamba hapo shetani ana uhalali napo. Sasa sisi tulipokanyaga hiyo sehemu, naye akasema naenda kuomba, ndipo na mimi nilipomkamata. Nikamuuliza, yuko wapi Bwana Mungu wako ambaye amekuita, amekwambia uje kufanya kazi yake? Akasema yuko mbinguni. Nikamwambia, kwa nini unakuja kuomba kwenye kaburi? Akasema nakuja hapa kwa sababu alishalala mtoto wake wa pekee. Nikamwambia basi tayari nina uhalali wa kukufanyia kitu chochote ambacho ninakitaka kuanzia sasa, muite Mungu wako. Akaita jina la Yesu, haikuwa. Akaita mara ya pili, haikuwa. Akaita mara ya tatu, nikamwambia nikufanyie kitu gani? Akaanza baada ya hapo tu kwa kumtesti kwa hilo neno, akaniambia nisamee. Basi ndipo nilipopata mlango nami nikamuua pale pale, nikamchukua kabisa, naye pia nikashuka naye kuzimu kimwili, sikumfanyia kitu chochote. Tulivyoshuka kuzimu, shetani akaanza kumtandika, kwa sababu naye pia alikuwa anafanya kazi ya kumpunguza nguvu shetani. Alivyomaliza kumtandika akamuua mpaka na roho yake tayari iko bado kule kuzimu. Na pia nitapenda kuwaambia kitu kwa upande wa watu ambao wanapenda sana kwenda kuabudu na kusujudu katika ile kaburi la Yesu, ni kwamba pale hakuna kitu chochote. Kama ni Yesu, ilikuwa ni mwili wake tu ulishakuwekwa pale, na tayari mwili wake umeshatoka, kwanza yeye yuko mbinguni. Kwa hiyo kama wewe kweli una imani ya kumwabudu Mungu, nina maana unatakiwa umwabudu kwa sababu unajua yeye yuko mbinguni na maombi yako yatakwenda mbinguni. Sasa unapokwenda kuabudu pale, nina maana kwamba unaenda kuabudu mizimu kwanza, kwa sababu moja kati ya imani ya mizimu ni kwamba mtu aende akaabudu kwenye kaburi lao. Ukiabudu kwenye kaburi lao tayari umekwisha kufa, umeshakufa na wewe tayari kwenye ulimwengu wa roho pasipo kujielewa.
Na imani yako inakuwa imeshakufa. Sasa mtu yote ukiona anaenda kuabudu, labda anasema naenda kuabudu katika kaburi labda la mtu fulani, naenda kuabudu kwenye kaburi la mtumishi fulani, huyo tayari amekwisha kupotea. Lakini kwa kwenda tu kutembelea kama historia, kwenda kuangalia hilo kaburi la Yesu ni sio mbaya, ni vizuri pia, kwa sababu unakwenda kujifunza pia vitu ambavyo vilikuwa vimetokea zamani, hii chanzo cha kifo chake. Lakini pia tukirudi kwenye neno la Mungu, ndio linasema kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako na usiabudu miungu mingine. Wewe tayari ukishaenda kuliabudu hilo kaburi, ukisujudu, ukisema sijui nashika mlango, sijui ambayo Yesu alipitishiwa, sijui naenda kushika mavazi ya Yesu. Kwanza yale mavazi ambayo Yesu alifunikiwa yalikushatolewa pale, akawekwa mavazi ya mtu mmoja kule kuzimu ambaye alikuwa anaitwa Brian. Huyo Brian yeye alikuwa ni mkuu wa mauzinzi. Kwa hiyo unapoenda kushika ile vazi na unaenda kushika uzinzi vile vile, ndio unatoka pale, unatoka na manuksi, unatoka na mabalaa. Lakini kama unaenda kuangalia kwa historia sio mbaya, haikatazwi. Lakini ukienda pale kwa nia kwenda kuabudu au kwenda kufanya kitu kingine, kwa kweli inakuwa pia umeshaasi moja kati ya amri 10 za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ama komando ya shetani ya zamani bwana. Sasa ni watoto wa Yesu, wanamtumikia Yesu. Haleluya. Vipi bwana, unawaambiaje shetani sasa?
Nachopenda kumwambia shetani kwa sasa, kwa sababu ni
Mwageni kwa lugha yake ya kuzimu, maana wako wanaosikiza lakini ni maajenti, hawaendelee kuzungumza.
Kroma tarmakasi roma tamaseba ruka matamakasi marbata bata
Tafsiri.
Shetani sikutaki na vitu vyako vyote, mimi ni wa Yesu, nimetoka kwako, sina kitu chako chochote. Mimi nina sasa hivi ninamilikiwa na Bwana Yesu.
kroma kamasimas kirma obatas
Unikome, mimi si wa kwako tena.
kroma karmakasi makasaso.
Mimi ni wa Yesu peke yake.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa sasa hivi nimeokoka na ninampenda Yesu, na pia ninawasihi wale ambao wamebakia kule, ambao wako wanayejifahamu kabisa, ninawasihi wamrudie Mungu, waache hayo wanayofanya, maana yanamfaidisha shetani na wala si Mungu. Mimi nimeokoka na nampenda Yesu na ninafurahia maisha ya wokovu. Amen.
Na pia napenda kuwasihi watu wote ulimwengu mzima, mataifa yote, makabila yote, rangi zote, mumrejee Bwana Yesu na mumrejee Mungu, kwa maana kwake kuna kila kitu, kwake kuna raha. Maisha ambayo nimeishi kuzimu na ambayo naishi nikiwa kwake kwa kipindi hiki ni maisha tofauti, na sikuwahi kufikiri kama nitawahi kuishi maisha kama haya. Kwa hiyo na nyinyi nawasihi mrudie Mungu, kwa sababu duniani hakuna kitu. Natawashangaa sana wale ambao wanaing'ang'ania dunia, kwa sababu sijui ni kitu gani ambacho kitawafanya wang'ang'anie dunia. Ninawasihi mrejee kwa Yesu, ndugu zanguni wote, ili siku ya mwisho wote twende mbinguni tukamfurahie Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakusihi ndugu mtazamaji na msikilizaji, nchi yote, mahali popote. Nilipokuwa nikiongea na Yesu, siku moja alikuwa anatoa machozi kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya wengine, hata kwa ajili ya hawa ambao nilikwenda kuwatoa kuzimu, walikwisha kunipa habari zao. Leo hii wanamfurahia. Na wewe pia Yesu anakutaka. Lakini tatizo haliko kwako. Tatizo liko kwa watumishi ambao wengi wao wanaongoza sala za toba, kumbe ni waongo. Wamewapumbaza watu. Kuna watu wanalia, wanamtafuta Mungu, lakini hawampati Mungu wa kweli. Hawampati injili ya kweli. Injili imekuwa ni biashara, na hiyo ni namna ambayo hata hao walihusika kuharibu injili hiyo. Na kwa wale waliokubali, wako watumishi wanampenda Mwenyezi Mungu, mumrejee Mwenyezi Mungu. Nyie ambao mmeamua kumfuata shetani, ninawaeleza mateso yanayowasubiri si ya kawaida. Yesu anakurudi. Amerika najua mnateseka, Europe mnateseka, Afrika mnateseka, India mnateseka, Asia mnateseka, mabara yote mnateseka na nchi zote. Lakini nalo jambo la kukuambia, nitakuja huko wakati wake Mungu ameshanituma. Haleluya. Ajiandae, tutakapoonana utukufu wa Mungu na ufalme wa Mungu utakuwepo kwako, na siku moja tutakwenda mbinguni. Hawa nimewatoa kuzimu, mimi nawafahamu na mbinguni, na sasa hivi siku moja nao watakwenda mbinguni. We unasubiri nini? Ni Mkristo mpaka sasa hivi hutaki kuokoka. Ili uwe Mkristo lazima uokoke. Msidanganyike na hizi injili hakuna uokoka. Hao ni waongo, ninawaambia. Cha kwanza, Yesu ni mwokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuwaje Mkristo alafu hujaokoka? Simameni imara watoto wa Mungu.
Napokwenda kuanza sala ya toba, rudi, usigombane na Mungu. Kama mpaka sasa hivi hujaokoka, wewe umegombana na Mungu. Najua na wengine mmeshakwazwa katika maombi, mnachajiwa pesa. Hao ni waongo, ni majangili, ninawaambia huyo sio Yesu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine mmetoa mali mpaka mmefilisika. Mjiulize ni kwa nini mtolee Mungu mfilisike. Ninakuambia dalili ya mvua ni mawingu, hayuko Yesu hapo. Pokea injili ya Yesu. Zaidi ingia katika website ya www.prophethebron.org, ingia katika linki ya blog, utajifunza mengi na Mungu atakutengeneza na kukaribisha. Ni kuongoza sala ya toba, siku moja tukae pamoja mbinguni katika meza na Bwana Yesu. Haleluya. Na kuanzia sasa sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua. Uniandike jina langu katika ufalme wako. Siku moja Yesu nitakupata kuwepo na wewe. E Yesu, unilinde nisipotee. Amen. Mbarikiwe na Mungu awatenge na maisha ya kuzimu siku zote za maisha yenu. Amen.